Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi kubwa anaifanya kwenye taasisi ya Kimachinga ambayo hata nyewe wenyewe ni mashahidi. Hapa juzi meona tukiwa kwenye mkutano wetu mkuu, Rais aliweza kutoa milioni 10 10 kila ofisi ya kila mkoa ambazo ni milioni 260. Pia niipongeze Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto kwa kazi kubwa ambayo inayoifanya kulisaidia kundi hili. Wizara hii inaongozwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima, waziri mwenye dhamana na kundi hili, akifuatiwa naibu waziri pamoja na katibu mkuu Zainab Chaula ambaye wanamuita Machinga, wanamuita mama mdogo. Jambo hili tunaishukuru sana wizara ile. Pili, nimewaita hapa kwa jambo moja tu, ndugu waandishi wa habari, kutoa taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma kama ifuatavyo. Tarehe 2 mwezi wa 6 ya 2022 Dodoma, uongozi wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania unapenda kuwatangazia umma kuwa kuanzia tarehe 2 mwezi wa 6 2022 unatoa tamko rasmi kuwa hautambui wala hauhusiki na kikundi cha watu wanaojitambulisha kama viongozi wa machinga SHIUMA bila uhalali wa nyadhifa wanazozitaja ikiwemo Machinga SACCOS Limited, gazeti la Machinga na kudai kumiliki taasisi ya inayotambulishwa kama Machinga Media Group. Watu hao ni kama ifuatavyo: Steven Lusinde anayejitambulisha kama mwenyekiti Machinga Taifa, Yusuf Namoto anayejitambulisha mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam, Agostine Choga anayejitambulisha naibu katibu mkoa wa Dar es Salaam, Mohamed Chigamo anayejitambulisha kama mweka hazina mkoa wa Dar es Salaam, Masudi Chauka anayejitambulisha katibu mkoa wa Dar es Salaam na Shabani Matebe anayejitambulisha kama mshauri wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, machinga watu mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, watu hao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakijishikisha na vitendo vya utovu wa nidhamu ndani ya chama vilivyosababisha mkutano mkuu wa SHIUMA kuwavua madaraka kupitia maazimio ya wajumbe waliokutana jijini Dodoma tarehe 19 Mei 2022. Ndugu wanahabari, mkutano huo pia uliwaweka viongozi wa mpito kama nafasi hizo kwa uchaguzi mkuu uliwaweka viongozi wa nafasi hizo hadi uchaguzi mkuu utakaofanyika. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Christopher Kindiga ambaye atakuwa ndio mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. John Mbagwile makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam. Malisina Mijingo katibu mkoa wa Dar es Salaam. Kevin Jafet naibu katibu mkoa wa Dar es Salaam. Mohamed Ali mweka hazina. Ismail Faisal msemaji machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kwa tamko hili, SHIUMA inapenda kuwatahadharisha umma wa Watanzania ukiwemo wanachama wa shirikisho hili, wadau wa taasisi mbalimbali za kifedha wasishiriki wala kujihusisha na shughuli za kikundi cha watu hao kama kuwa hawatambuliki na shirikisho hili. Ya viongozi wetu wakuu waliotuwekea mazingira mazuri kwa mustakabali wa taifa letu. Natanguliza shukrani zangu Ernest Matondo Masanja, mwenyekiti wa shirika la Umoja wa Machinga Tanzania. Ndugu wanahabari, taasisi hii huwezi ukaifanyia, yani huwezi ukaiendesha kihuni, mtu ananyanyuka tu anatoa taarifa zake. Kwa hiyo Viongozi wale waliokuwa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na aliyekuwa makamu mwenyekiti tumemvua nafasi hizo. Sasa niwaombe viongozi wa serikali kupitia mkoa wa Dar es Salaam washirikiane na viongozi tuliowataja. Narudia kuwataja kwa usisitizo rasmi. Christopher Kindiga, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. John Mbagwile, makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam. Malisina Mijingo, katibu SHIUMA mkoa wa Dar es Salaam. Kevin Josephat, naibu katibu mkuu mkoa wa Dar es Salaam. Mohamed Ali.